Huzuni imegubika kijiji cha Kiria, kaunti ya Embu, kwa sababu familia moja inataka haki kutendeka kutokana na kifo cha jamaa wao katika hali ya kutatanisha miaka 2 iliyopita. Kupatikana kwa mwili wa naibu wa chifu mstaafu Charles Ndwiga kulifutia juhudi za kumtafuta alipokosa kurejea nyumbani, mwanawe wa kiume Amos Ndwiga akisema babake alishinda mchana kutwa kutatua mzozo wa shamba na jirani yake chini ya uongozi wa naibu county commissioner, chifu, naibu wake na wazee wa kijiji.
Na tulikuwa na kakesi kidogo kashamba hapa tu karibu na boma yetu, kulikuwa na kamzozo kidogo tu, tukakesi na chief, DO, assistant chief na wazee wa area, na tukamaliza hiyo mzozo tu, na ilikuwa mambo na maji kupita, na mzee nikamuongelesha akakubali maji ipite, na tukatoka tu akasalimiana, tukawapiga picha, tukafikiria kila kitu imeisha. Nilipigiwa simu na wife ya bradangu akilia, akaniambia babangu amepatikana hapo Shiakarungu na yuko uhai.
Familia yake inapinga matokeo ya upasuaji ambayo yalidokeza kwamba marehemu alimeza maji kwa wingi na kusababisha kifo chake, akisema mtu ambaye amemeza maji hufura tumbo na hali hiyo haikuonekana kwa mwenda zake, wakidai alikuwa na majeraha kwenye uso.
Mwili ilikuwa na majeraha kwa uso na ingine ilikuwa kwa mguu, lakini hiyo ya mguu ilikuwa inaeleweka juu ilikuwa ya pikipiki. Trouser yake ilikuwa imepasuka katikati, maski bado ilikuwa kwa, alikuwa amejifunika na mask. Tuliona ni vizuri afanyiwe postmortem na results zikatoka, ikakuwa ati alikufa juu ya maji. Lakini mimi kulingana na mimi, mtu akikunywa maji tumbo inakuanga imefura. Tumbo yake ilikuwanga flat, haikuwa na kitu ndani.
Wanasikitika kwamba uchunguzi ulioanzishwa haujazaa matunda wala mshukiwa yeyote kukamatwa, wakiitaka serikali kuwasaidia kubaini ukweli wa kifo cha mpenda wao kwa sababu wanashuku kuna jambo fiche kuhusiana na kifo hicho.
Sasa ombi letu ni kuomba tu serikali tusaidie, sana sana Attorney General JB Muturi ni wa area tu, bado alikuwa MP wetu, atusaidie tu tujue kifo cha baba yetu kilitokana na nini. Tungeomba tu hivyo.
Fredrick Wambua, Undugu TV.